Mimi naitwa Mwinjilisti Anangie Tangilo VAHOLOKA toka jimbo la Lupembe, usharika wa Igombola, mtaa wa Igombola.
Naitwa mchungaji Nuru Kihali, msharika wa Lupembe, jimbo la Lupembe, mtaa wa Lupembe.
Katika mpango huu wa uinjilisti wa kidayosisi na kanisa la KKKT kwa ujumla, tulivyopanga mpango wa kuja kufanya uinjilisti huku jimbo la Chunya, sisi tukawa tumepangwa mtaa huu wa Malangamilo katika usharika huu wa Makongorosi. Kufika hapa siku ya kwanza ile tarehe 2, tukajitahidi kutembelea nyumba chache, tukaonana na watu wachache, na tarehe 3 pia Jumapili asubuhi kabla ya ibada tukatembelea nyumba fulani, tukawakuta watu wachache pia. Siku hiyo pia jioni tukapata wazo baada ya kuangalia tofali, mchungaji Kiali akatoa wazo kwamba mnaonaje wenyeji tungeweza kufanya shughuli ya ujenzi hapa. Tunashukuru mwinjilisti wa mtaa wa Malangamilo Bwana Daniel Makia akasema ngoja nikae na wenzangu ghafla. Kwa hiyo akaitisha kikao cha dharura, akakaa na kamati yake, wakarudisha jibu kwamba inawezekana. Mchungaji Kiala akasema kama hivyo basi mtuandalie vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya ujenzi. Na shughuli hiyo ilivyokuwa imeisha ya kuandaa vifaa, Jumatatu ya tarehe 4 tulianza ujenzi na tukawa tumekadiria ujenzi utaisha tarehe 7 au tarehe 8, yani Ijumaa au Jumamosi. Tunashukuru mwinjilisti akaongea na vijana wake huko, wakasaidia wamama na watu wengine hapa, tukaendelea na shughuli hiyo ya ujenzi. Na tunamshukuru Mungu kwamba ilivyofika Ijumaa ya tarehe 7, na ni kweli tukawa tumekamilisha jengo hili kama mnavyoona, na sisi tukamshukuru Mungu kwa sababu malengo tuliokuwa tumeyapanga kibinadamu, basi Mungu katia kibali yakaweza kutimia. Haya ni maelezo mafupi kuhusiana na chanzo cha kujenga jengo hili. Tulifikiri mipango yetu na tumetekeleza kama mipango ilivyokuwa imepangwa, tukishirikiana na uongozi wa mtaa huu wa Malangamilo. Asante.
Nafikiri ni swala hili kama alivyozungumza mwenzangu kwamba hili ni swala la moyo wa mtu. Sisi tulifanya kwa moyo na tukajua kabisa kama tukimaliza hili kanisa, yani watu wanaweza yani injili inaweza kujieleza yenyewe kuliko tungetembea mmoja baada ya mwingine. Na tunaamini kwa sababu hata tulipokuwa tunaendelea kujenga, watu waliendelea kujiuliza, na kuna watu wengine baada ya kuona wanajenga wakawa wanasema basi mkimaliza mje mchukue bati na kadha wa kadha. Kwa hiyo nafikiri hii injili imekaa vizuri na imetupa pia hata sisi raha. Sisi tunapokuwa tunaanza kujenga wala hatukufikiri yatakuwa makubwa kiasi hiki. Sisi tulijua tu tujenge, tujenge, tukishamaliza turudi kambini, maisha yaendelee. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kumbe lilikuwa ni jambo kubwa. Tuwaase watu wote kwamba tunapoona wenzetu wanahitaji kufanya jambo fulani, tuwatie moyo. Inawezekana.